Maadhimisho ya miaka 31 tangu kifo cha waziri mkuu wa zamani Edward Moringe Sokoine yamefanyika leo mkoani Arusha, ambapo viongozi wa dini na wananchi wameshauri viongozi waliopewa mamlaka ya kuongoza taifa kufuata miongozo ya waasisi wa taifa waliojitolea kuimarisha misingi ya haki na amani na usawa kwa watu wote, hususan kuwajali wanyonge na kuepuka vitendo vya kuhujumu uchumi na kujilimbikizia mali. Taarifa ya Jamila Omar aliyopo mkoani Morogoro inasomwa hapa studio.
Ujumbe huo umetolewa wakati wa ibada maalum ya kumbukumbu ya hayati Edward Sokoine iliyofanyika nyumbani kwake Monduli Juu, ikijumuishwa na familia, viongozi wa kada mbalimbali wakiwemo serikali, vyama vya siasa na wa kimila kutoka kabila la jamii ya wafugaji wa Kimasai. Katika mahubiri yake, paroko wa kanisa Katoliki parokia ya Monduli Padre Richard Msoja amesema katika nyakati hizi ambazo dunia inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya kutoweka kwa amani na watu kupoteza hofu ya Mungu, ni vyema wananchi na viongozi walio madarakani wakafuata nyayo za waasisi wa taifa waliojitolea hususan katika kutatua matatizo ya wanyonge.
Nafikiri alikuwa mmoja wa wale mashujaa wa Afrika yetu, wa dunia yetu na wa nchi yetu kwa kutetea haki na amani ya wale walio wadogo, haki na amani ya wale walio wanyonge.
Katika salamu zao, viongozi wa ngazi mbalimbali za serikali wamesema ikiwa baadhi ya viongozi wa sasa wataiga mfano wa hayati Sokoine, Tanzania itaendelea kuwa mahali salama.
Na kama kila Mtanzania angefuata matendo na tabia ya marehemu Edward Moringe Sokoine japo kwa moja ya 10, ninaamini nchi hii ingeendelea kuwa mahali bora sana pa kuishi kuliko tulivyo sasa.
Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutumikia wananchi wake. Alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwa ajili ya wananchi wake, na alikuwa ni mtu ambaye anaienzi sana amani. Alikuwa ni mtu ambaye anaenzi sana ushirikiano. Sasa na sisi kama viongozi, basi hatuna budi tufate nyayo zake.
Huu ni mwaka wa 31 tumekuwa tukifanya ibada, tulikuwa wadogo, hamkuacha kuja kushirikiana na sisi mpaka hivi leo. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Kwamba tunapoadhimisha miaka 31 ya kifo chake, basi tujaribu kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuwatumikia wananchi. Yeye alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuwatumikia wananchi wote, sio tu kwa maneno bali kwa vitendo. Kwa hiyo sote tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumempa heshima kubwa, na naamini naye huko alipo atatuombea ili tuweze kufanikiwa kwenye hili.
Edward Moringe Sokoine alizaliwa Agosti mosi mwaka 1938 wilayani Monduli mkoani Arusha, na alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa vipindi viwili mwaka 1970 na baadaye mwaka 1983, ambapo alifariki Aprili 12 mwaka 1984 kwa ajali ya gari mkoani Morogoro. Baraka Ngemba, Channel 10.